Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Nimwambia bwana, leo mimi niko na Mange Kimambi hapa. Niko na Mange Kimambi hapa. Ameweza kufunguka vitu vingi sana. Siku mbili tatu hizi ambazo mimi sikuwepo. Mange Kimambi ameweza kugusia kuhusiana na wimbo wa Dulla Makabila Furaha, lakini pia wimbo wa Nandy ambao ni Da. Hizi nyimbo zote zinawahusu Haji Manara pamoja na Zailisa. Nandy alimwimbia Haji Manara pamoja na Zailisa kwenye walipokuwa wanafanya engagement yao, akawimba ule wimbo wake ambao unaitwa Da. Lakini pia Dulla Makabila yeye alitoa huu wimbo kama kulalamika kwamba bwana Zailisa ameamua kuolewa na Haji Manara na nini. By the way, Zailisa alikuwa ni mwanamke wa Dulla Makabila. Kwa hiyo manake Dulla Makabila yeye analalamika. Sasa hapa bwana, mpaka sasa hivi ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba anayeongoza kwa viewers ni Dulla Makabila, ambao furaha yake, ngoma yake ya Furaha ina watu 600,017 ndani ya siku sita. Lakini pia Nandy ngoma yake ya Da ambayo ni ya hao hao watu na siku 8, watu 471,000. Dulla Makabila yuko namba 1 on trending, lakini pia Nandy ndo yuko namba 2 on trending. Kwa hiyo wako pale wote, lakini Dulla Makabila ndo yuko juu sana, yuko juu, alafu Nandy anafuata. Dulla Makabila 617,000 siku 6, Nandy 471,000 siku 8. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi akaja akaandika kwamba ila Watanzania mtafika mbinguni mmechoka sana. Hebu oneni eti nyimbo ya Nandy imefunikwa na ya Dulla Makabila. Imagine nyimbo ya Nandy ilivyo nzuri, verse ya kwanza na chorus, na jinsi imefanyiwa promo kubwa na semaji la taifa. Ila Dulla Makabila kaja na nyimbo ya kuchamba, basi imeshika namba 1. Nimelia sana isee. Nimelia sana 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 isee. Kwa kimoja kulia. Ndio maana nimeamua kwamba nimeamua keria ya umbea, kwamba ndio maana nimeamua keria ya umbea mwenzenu. Anasema Watanzania hakuna kitu anapenda kama ushakunaku. Da. So yeah, nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwamba ndio maana nimehamia keria ya umbea au ndio maana nimeamua keria ya umbea. Akaja akasema sisi Watanzania tunapenda haya mambo hasa mchambaji akichambwa. Akaja akasema kwamba sisi hatuangalii uzuri wa nyimbo, tunaangalia vichambo. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ila wabongo anapenda kweli kweli mtu achambwe. Akaja akasema kwamba sasa dada, mtu apewi kisamvu cha kopo mpaka atoe 800,000. Wewe utaacha kumsikiliza kweli? Mwingine pia akaja akasema kwamba hata mi bado sijatazama zote, ila nafikiria kumuongezea Dulla Makabila streams. I don't want peace. Akaja akasema kwamba sio kuchambana, sio kachambana kwa sababu kachambwa. Manara alipo Dulla Makabila tupo. Akaja akasema Manara alikosea sana kumjibu Dulla Makabila. Anasema kwamba ndiyo aliwashtua Watanzania wakaenda YouTube. Kwa sababu kwamba Dulla Makabila akajua kupita na upepo aisee. Anasema kwamba dada hata wenye shughuli yao hawaamini mpaka sahihi kuwa Dulla Makabila ndo anayetembea na upepo wao. Akaja akasema kwamba Watanzania tuingiziwe tu kwenye mashindano ya umbea duniani. Uone tunavyoirejeshea taifa heshima. Lazima turudi na kombe. Eti Watanzania tuingizwe kwenye mashindano ya umbea duniani. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunamfariji mwenzetu, kapitia mengi sana. Alafu Mange Kimambi tupromotie maandamano yetu. Mimi nitakuwa kwenye TV naangalia. Yakaja akasema binafsi napenda umbea kuliko kula. Yakaja akasema kwamba timu mwimba chakacha Dulla Makabila Gonga like hapa, ndio wimbo wa taifa kwa sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii kiki haiendi mbali, kwanza ishapotea. Kwa sababu kwamba ukiachilia mbali ujumbe huyo mpiga kinanda wa Makabila ameupiga mwingi sana. Yaani hata kama alikuwa hutaki kusikiliza unajikuta unaurudia kusikiliza. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama unamkubali Makabila gonga like. Kwa sababu kwamba tatizo sio nyimbo, tatizo ni Haji anachokifanya kwa Dulla wetu. Hebu chukua sekunde moja kuvaa kiatu chake. Kwa sababu kwamba kwani hujui kuwa tuna penda ujinga, hatupendi vitu vizuri kabisa. Akaja akasema achana na watoto wa Uswahilini, ndo wenye mji wetu. Kwa sababu kwamba we alipo Dulla Makabila tupo mpaka tujue mwisho wake. Kwa sababu kwamba lakini Mange Kimambi wewe ni mkorofi sana. Anasema kwamba unapenda sana kuwasha moto kisha unasepa. Mwingine pia akaja akasema mpe Dulla Makabila maua yake. Akaja akasema kwamba bongo mtu yuko radhi alale na njaa ila asikose bando la kusoma umbea kwa Mange Kimambi. Wasanii wamefanyaje huko? Nani kachambana? Nani kafanya kitu fulani? Ndo kazi iliyopo Bongo. Mwingine akaja akasema Bongo kwenye mambo ya kufuatilia maisha ya watu waga hatuko mbali, ila kufungua app kwamba ila fungua app posti ubwabwa kama tutasubscribe na kojoa mie. Huyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba ujinga ni mtaji wa kwa mwelevu, kwa sababu kwamba nyimbo imekaa kimbeambea sana, Watanzania na umbea, baba mmoja mama mmoja. Yakaja akasema kwamba na navo mpemba na kwamba na unavyo mpamba Dulla Makabila basi ndo umemaliza kabisa mzungu. So ndo hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.